Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Waheshimiwa maaskofu na viongozi wote, nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni njema, kwa ajili ya jambo, tukio la historia ambalo halijawahi kutokea kwa mkuu wa mkoa yoyote. Ningependa kukushukuru kwa dhati ya kwamba endelea na moyo huo huo. Namshukuru rais wetu kwa kumgundua Paul Makonda. Mimi nakumbuka nilimgundua akiwa kiongozi wa wanavyuo pale Moshi aliponialika kwenye mkutano mkubwa kabisa wa wanavyuo. Niliona kwamba na bidii ya tofauti, niliona kwamba na ujasiri wa tofauti, niliona kwamba Mungu amemwita, amempa wito ndani yake. Na ule wito nilikuwa nasema, Mungu naomba utokee mahali fulani. Kwa bahati nikamkuta tena, tukakutana kwenye bunge la katiba. Nasema yes. Alikuwa anasogea, kona safi. Nikasikia mkuu wa wilaya, nikasikia mkuu wa mkoa, nikasema yes, Mungu umetenda. Tunabarikiwa mkuu wa mkoa kwa yote unayoyafanya. Tunayaona, tunakuombea. Tuko nyuma yako. Jipe moyo, endelea mbele. Umeanza hili, tunaomba hili liendelee. Buni na lingine na lingine, Mungu amekupa ubunifu. Kumbuka wanawake single mothers wanalia kwa ajili ya Makonda, kaniona, kanisaidia. Watu wanalia wenye shida, yani wanaokukimbilia kuwabeba, watu wanafurahi. Unafanya kazi nzuri, unafanya kazi ya Mungu. Na mimi kwa kupitia hapo hapo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa kutoa wito kwa maaskofu, wachungaji makanisani. Jamani, tuna vyombo, tuwaruhusu wagombee kuanzia vyeo vya chini mpaka juu. Yaani kama mtu anaombea ukatibu kata, mtie moyo. Kama mshirika anaombea cheo chochote, cha kazi yoyote, ninaomba tuwatie moyo, kwa sababu watu wa Mungu wenye hofu wakiongoza kuanzia kwenye kata, wakipanda kwenye wilaya, wakienda kwenye mkoa na hata mwisho tunashika. Yaani itakuwa ni vizuri, kwa sababu hakika mapungufu yataonekana. Leo hii tunajivunia rais wetu, jemedari wetu, mbeba maono wa Tanzania, John Pombe Magufuli Dokta, kwa yale ambayo anayatenda. Nchi jirani wanasaga meno, wanasema jamani, Tanzania hivi wote wameokoka, maana rushwa hamna, maana sasa hivi ufisadi hamna, maana sasa hivi yani jamani, watoto wanasoma bure, hospitali hakuna, hata ukitoa rushwa 5,000 itarudishwa. Fanya mchezo. Yani tuko kwenye raha jamani. Yani Mungu atupe nini? Mungu ametupa yote. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa neno moja tu, wengine wamesema jambo moja katika Waebrania 12:14, tafuteni kuwa na amani kwa watu wote. Kweli tuna amani kitaifa, lakini hebu tafuta kuwa na amani na mwenzako, na mchungaji mwenzako, na askofu mwenzako. Tafuta kuwa na amani na utakatifu ambao hakuna mtu atamwona Mungu asipokuwa nao. Jamani, dunia inaisha na tutaondoka. Ukienda kwa Mungu utasema nini? Tusimame katika zama zetu kumpendeza Mungu na kupendeza wanadamu ili taifa letu liweze kusonga mbele. Makonda oye!
Makofi kwa mama, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Asante sana. Naomba nitangaze kama gari yako ni gari ifuatayo, tafadhali unaombwa kwa haraka kwenye gari yako. Gari namba T712 CJD aina ya Spacio. T712 CJD aina ya Spacio, unaombwa kwenda katika gari yako. Naomba nimlete basi salamu au salamu za mwisho hizi kabla tukwenda kupata chakula kutoka kwa Askofu Gamani. Karibu sana.
Merry Christmas. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vigumu sana kusema ukiwa wa mwisho, kwa sababu unakuwa umeshafilisika, huna la kusema. Nimepata kazi ngumu sana kuwaza niseme nini ambacho hakijasema, lakini cha kwanza binafsi kutoka moyoni Nakushukuru na nataka utambue kwamba natambua mamlaka yako na nakuheshimu, si kwa maneno, kwa kazi. Hapa kama ningekuwa na uwezo ningekusimika ukawa askofu, kwa maana ya umeongoza ibada hapa, umehubiri hapa, umetubisha kijanja janja hapa. Maaskofu hawezi kupiga magoti tukatubu, lakini neno la Mungu ni msumeno, ni upanga ukatao kuwili, limekata, limepenya. Toba zetu ni za ndani kwa ndani, ambalo halijasemwa kwa kukomboa wakati. Hii ni kwa watumishi wenzangu. Sisi tunaweza kuomba sana. Changamoto kubwa kwetu ni kupokea majibu. Tuna juhudi katika kuomba, lakini tuna changamoto kwenye kupokea majibu. Kisa kimoja, Petro alikamatwa akapelekwa jela karibu kuchinjwa. Kanisa likakusanyika kwenye nyumba likaomba maombi ya nguvu sana. Malaika akatumwa kwenda gerezani, akamtoa Petro gerezani, akamwongoza mpaka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa inafanya maombi kwa ajili ya Petro. Kijakazi mmoja akasikia mlango unagongwa, akaenda akabisha, akasikiliza sauti, akasikia ni Petro. Akaenda akawaambia waombaji, jamani, Petro yuko mlangoni. Wakamwambia una wazimu. Wanaomba kwa ajili ya Petro, majibu yamekuja, hawataki kupokea majibu. Mungu atupe uongozi unaotoka kwake. Tumepata majibu. Rais Magufuli ni jibu la maombi yetu, na tutake au tusitake, wanafalsafa wanasema kwamba leadership is a function of personality. Uongozi unakwenda sawasawa na hulka na utu wa mtu. Huwezi kumtenga mtu na uongozi. Mheshimiwa Magufuli amesukwa tofauti na wengine. Mkuu wa mkoa Paul Makonda amesukwa tofauti na wengine. Ni majibu ya maombi yetu. Tuwapokee, tuwakubali kutoka mioyoni kwamba ni majibu ya maombi yetu, lakini pia tuungane nao katika zile juhudi ambazo wanazifanya. Ninaamini mpaka tutakapofika awamu ya mwisho kabisa, Tanzania itakuwa ni tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma. Asanteni sana Mheshimiwa Makonda, tunatambua kazi yako, tuko pamoja na wewe, pamoja na Mheshimiwa Rais, na tunawaombea bila unafiki. Asante sana.
Basi moja kwa moja, kabla hatujamleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Kikoti kutoka Efata kwa ajili ya kuombea chakula chetu, mlete mwenyekiti wa kamati ili aweze kukushukuru rasmi, kwa sababu nia yetu tukianza kupata chakula tuwe na uhuru mkubwa. Unaweza kuchukua na sahani yako kwenda kula karibu na mtumishi mwingine, kuwe na uhuru mkubwa zaidi, na tutapunguza kuzungumza.
Hapa nasema na ninafikiri na wenzangu wengi wataniunga mkono, hasa ulipodiriki kuyafanya yale ambayo sisi tumeapa kuyafanya, na hasa pale ambapo tunaona neno la Mungu linapotoshwa. Na hapo niwe mwazi sana, tunaposikia katika nchi hii watu wanataka kushabikia mambo ya ushoga, ulisimama Na ukakemea, na ninajua ulipata machungu, lakini hiyo, ndugu zangu tuliomo katika chumba hiki, ndiyo iliyo kazi yetu, kwa sababu neno la Mungu limeweka wazi kabisa, ndoa ni ya mume na mke, na hatuwezi kuwa na mbadala katika hilo. Ninajua kuingia katika mabishano hayo kuna gharama, na sisi tumeapa kusimama kwa ajili ya gharama hiyo. Nataka tuondoke jioni hii